Kwa sababu huwezi
Mbona hajatuuliza kavunja kikao?
Kitu gani ambacho pengine labda mmetaka kuzungumzia
Alitakiwa atuulize, je, tumeridhia? Sisi wanachama tumeridhia? Hajatuuliza.
Kwa mnaweza kusema kama vile mmedhulumiwa haki yenu.
Ndio.
Neno moja kumwambia Mangungu ambaye labda pengine
Arudi tena, arudi. Tunataka arudi. Arudi kwenye kiti tena.
kwa hali hii unadhani mwelekeo wa klabu upoje sasa? Kama wanachama mnashindwa kutoa maoni yenu.
Hatujaridhika sisi kwa maoni yetu. Ni kuna watu tunataka tumuulize. Katutoroka muuni huyu.
Mwindi. Mwindi, nimeona kama mkutano umeisha tu ghafla.
Kavunja ghafla. Hii haki ilikuwa haki yetu.
Nini maana ya kuja sisi hapa?
Hiyo inatoa ishara gani?
Sisi hatuambie je tumeridhia.
Hiyo inatoa ishara gani sasa?
Muhuni huyu.
Muni.
Sio mwenyekiti huyu. Huyu ni muhuni leo unamwita.
Hajapata katika mkutano.
Tulize basi, tulize basi. Mapendekezo yenu yalikuwa ni yapi? Mlicho ambacho kipinga ni nini?
Sisi alichoongelewa tulitaka je sisi tuongee kwamba hatukubaliani nacho.
Moja moja basi, moja moja. Tuambie mapendekezo yenu ni nini?
Mapendekezo yetu Mo abaki hapo, kuna hujuma kwa Mo aondoke, hatutakubali.
Kwani kuna sehemu Mo ameondoka?
Ndio hiyo waliotunga.
Wanasemaje hiyo sehemu? Hiyo sehemu Mo
Nasema vipi? Haijapitishwa katiba. Hii katiba si hatujaipitisha wanachama. Hii katiba kama wanaipitisha wameipitisha wao kiuni, kwa sababu kisheria watakiwa walivyotusomea tuulizwe, jamani, je, kipengele hiki mmekikubali?
Yaani kupitisha na mnaulizwa hii inapita
Wanachama mmekubali, sisi tunaitikia ndio au hapana.
ndio au hapana?
Lakini sasa wewe hapo unatusomea au mkutano umeisha, unatuletea mambo ya kiuni.
Kafanya uni.
Bwana Mangungu sio kwamba ajiuzulu tu, ameshashindwa.
Nini faida kuja?
Sehemu gani ya kipengele ambacho hakuridhishwa nacho?
Sio hatujaridhishwa nacho, anatakiwa atuambie bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali wanachama? Sasa sisi tunakubali bwana, ndio.
Ndio.
Bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali, ndio.
Mnafiki hichi.
Sasa kuna vipengele vingine sasa havikubali.
Mnafiki. Hajauliza swali hayo.
Kama kipi?
Umeelewa? Si vipo vyote havikubali.
Vipengele vyote vichelewa
Hamjapewa nafasi ya kukubali.
ndio.
Hakuna hata kipengele mimi nilichokikubali. Ndio maana nasema katiba hii haijapita, hamna kilichobadilika. Inabidi baki ile ile kwa sababu wanachama hatujaipitisha. Kwa hiyo tunaomba irudie tena tuipitishe.
Kuna kula za wazi zinafanyika mbele ya wanachama na kuna kula za siri.
Umeelewa?
Za wazi ni kuwauliza wanachama, mmekubali kipengele hichi? Ndio. Ndio maana yake ndio hiyo. Hajafanya Mangungu.
Ilikuwa ni nini ile?
Nini?
Kuna kipindi mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Kusimamishwa nini?
Mlisimama yani.
Kusimama kujinyosha tu. Kujinyosha tu. Kwa sababu tumekaa muda mrefu.
Inatakiwa tukosolewa. Inatakiwa kama wanachama tuulize, bwana, kipengele hiki umekikubali? Sisi tunakubali bwana, ndio tumekubali.
Katiba ya Simba inasema hivi, jambo lolote linapopitishwa hapa na mwenyekiti inapigwa kura ya wazi. Ndio, hapana. Mnaonyesha vidole. Hajafanya hivyo. Haya yote aliyopitisha leo, mabadiliko haya aliyopitisha leo kwenye katiba hayakizi vigezo vya kisheria vya katiba. Kakiuka.
Wapo wanasimba ambao hawajaja kwenye mkutano na wengine pengine hawafahamu vipengele ambavyo vimepitishwa hapa. Nyie hamkubaliani navyo.
Yaani kafanya kiuni. Kafanya kiuni. Yaani alichofanya kiuni kwa sababu kavunja mkutano bila kutoa maamuzi ya waamuzi wanachama. Wanachama tujaamua. Kifupi wanachama tujaamua, wameamua wenyewe na kamati yao.
Kwa hali pengine sasa nadhani mwelekeo wa klabu utakuwaje sasa? Kama wanachama
Analeta mgogoro, analeta mgogoro. Mwenyekiti analeta mgogoro kwa makusudi. Analeta mgogoro. Kwa sababu tunataka tuulizwe, si kikatiba tunataka tuulizwe ndio au hapana. Hatujaulizwa. Tumetoka tumeenda kujisaidia, tunarudi hapa anasema mkutano umevunja. Huo uni. Uni.
Au hapana? Sasa yeye
Kweli fahamu mikutano yote iliyopita ya Simba tulikuwa tunaulizwa ndio au hapana. Ndio tunataka tuulizwe ndio au hapana. Sasa eti tumevunja mkutano, tumevunja mkutano mali. Uni. Ndio uni hapa.
Wanasema achilia mbali na
Anazidi kuifanya Simba potee.